Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Tumepata fursa ya kukutana na moja ya mfanyabiashara wa magari hapa Magomeni. Naenda kupiga naye story, yeye akiwa shabiki wa Simba kuhusiana na mchezo ambao umefanyika hii leo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mnyama Simba ametinga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mzee wangu, shikamoo.
Malaba. Jambo kijana.
Mimi si jambo kabisa. Hongereni wana Simba kwa kufuzu hatua ya nusu fainali.
Tuseme asante au tuseme tunashukuru.
Sasa hayo ni ya kwenu sasa hayo.
Yeah.
Tuanze sasa, mpira umeuonaje?
Mpira ni mzuri, wale ni wakwetu. Ni wakwetu tangu tukiwa Misri. Hilo tulikuwa tunatambua kwamba ni wakwetu.
Ni wa kwenu.
Ila tu tuliwavundika.
Mliovundika.
Hatukuwa na pressure, hatukuwa na wasiwasi. Tulikuwa tunajua kwamba kwa Mkapa hatoki hata siku moja.
Kwa Mkapa tokee mtu.
Bahati mbaya zaidi, ukiwa na rangi nyeupe au unaumia mara 10 zaidi. Sasa tunakupitisha kwenye tanuri la moto.
La moto.
Yeah.
Tumeona leo wachezaji wa Simba wamejituma sana, tukiona kuanzia Elie Mpanzu, wenyewe wanamuita Kingi Sawala, wengine wanamuita Volcano kama asemaji lenu wa Ahmed Ally. Amefanya kazi kubwa sana. Wewe wakati unaangalia mpira, goli lile la kwanza ile Elie Mpanzu ulijisikiaje?
Yaani sina namna ambayo naweza kulielezea, but I was so excited. Nilifurahi sana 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 na zaidi ya sana. Lakini pia tukiachana kuzungumzia goli la leo, nadhani mnajua kiwango cha Elie Mpanzu. Tanzania hii hakuna kumfikia.
Hakuna kumfikia.
Hakuna. Hiyo ilikuwa ameonyesha hiyo Misri, ameonyesha tena kwenye hii second leg. Kwa hiyo hakuna kumfikia Elie Mpanzu kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Level zake ni zingine kabisa.
Zile penalty zile wakati zinapigwa, nikiwa Benjamin Mkapa niliona mashabiki wa Simba wameshikilia mioyo yao.
Hapana, hapana. Mimi sikushikilia moyo.
Wewe kushikilia.
Kuna Spider-Man. Kuna Spider-Man. Camara mwenyewe.
Kama na mwenyewe
Kwa na wasiwasi hata kidogo.
hata kidogo.
Umeona aliyofanya pale.
Amefanya makubwa.
Tanzania wani sasa hivi.
Saizi
Kama yupo kumgusa niambie.
sio Tanzania tena, yule ni Afrika sasa.
Afrika sasa hivi hatari.
Saizi Afrika hatari sana.
He's a Spider-Man. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi. Mimi kiukweli kwa leo 100% ilikuwa na uhakika kwamba leo tunafuzu. Yeah, sikuwa na shaka, sikuwa na wasiwasi wowote. Sababu kiwango ambacho tulikionyesha Misri na kiwango ambacho tumekionyesha tukiwa Tanzania ni wazi na ni dhahiri dhati kwamba wale watu tunawamudu, tulikuwa tunawamudu vizuri kwa wale Al Masry.
Na mpira unaendelea wa Stellenbosch ameshapata goli dhidi ya Zamalek.
Actually si mtabiri, lakini na uhakika kwamba
Mtakutana na Stellenbosch labda.
ambao tunawamudu pia.
Stellenbosch unamudu.
Yaani kwa hii hatua ambayo tuko nayo, yoyote aje,
Yeyote aje.
yoyote unayehisi wewe, awe Afrika awe nje ya Afrika, aje.
Aje.
Hatuna wasiwasi, hatuna cha kupoteza.
Hamna cha kupoteza.
Yeah. We are not mwaka robo. Walikuwa wanatuita sisi mwaka nusu.
Saizi mwaka nusu.
Mwaka nusu. Nacheka kwa dharau. Ni kwamba nacheka kwa dharau.
Unacheka au una watani zako Young Africans, mashabiki wenzako unawafanyia hivyo.
Hapana. Hao sio watani zangu wala sio washindani wangu. Hao ni watu kama watu wengine.
Watu kama
Hawatufikii kwa lolote. Kwa lolote na kwa chochote. Wameshuhudia leo kimya Tanzania nzima, kimya Dar es Salaam, kimya. Sidhani kama kuna kelele zote za mwanachura. Sio mwana, nikimpa mwana Yanga atakuwa kidogo mshindani. Mwanachura.
Kwa nini unaita wanachura?
Sisi wanaishi dimbwini. Wewe kama unaishi kwenye madimbwi ya Jangwani huko, sasa unakuwaje huko? Huwezi kuwa mcheza mpira unaishi kwenye madimbwi huko. Kabisa.
Unawaambia wanaishi
Kwenye madimbwi, madimbwini.
ndio sababu ya nyinyi Simba kutinga leo nusu finali.
Of course sisi hatushindani na wao. Hawatuwezi, hawatufikii, hatuwafikirii, hawatugasi, sio level zao.
Sio level zao.
Sio level zao.
Kwa hiyo nyinyi Simba sasa level zenu ni akina nani?
Ni level la Al Masry.
Al Ahly, Al Hilal, Mamelodi Sundowns. Yaani tuko level zingine kabisa na
Yaani level zenu za kina Mamelodi Al Ahly.
sasa wengine sidagaa dagaa.
Sasa mmetatinga nusu fainali ya hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Mna lipi la kuzungumza kwa Watanzania?
Watanzania wasubirie kombe, tuwaletee kombe kubwa kabisa barani Afrika, kombe la shirikisho.
Mnaleta kombe kabisa
Tunaleta kombe kabisa na kuahidi nipo hapa. Kama hatutachukua kombe hili la shirikisho, niseme njoo nikate kidole cha mwisho.
Na mkichukua kombe la shirikisho
Tukichukua kombe la shirikisho ndo furaha yetu.
furaha yenu na Simba.
Tutasherehekea, tutaongea na mama, tuwe na siku za mapumziko, siku tatu Tanzania nzima isherehekee kombe, siku tatu.
Siku tatu.
Hakuna kazi, hakuna neno, ni mapumziko tu mfululizo.
Kuna goli mbili za penalti na goli mbili bei gani? Goli za penalti zile unaziweka kwenye bei gani?
Ndio.
Na zile goli mbili pale kuna goli ya Elie Mpanzu na
Nadhani niliwaambia leo vijana wangu, ahadi yangu ilikuwa moja, ni kwamba yule atakaye tupeleka kwenye nusu finali atachukua 500,000 kutoka magari used Magomeni.
500,000.
500,000
Sasa hiyo inamwendea nani?
ambayo penalty ya mwisho alipiga nani?
Shomari Kapombe,
Shomari Kapombe, Baba Esther.
Baba Esther.
Ana 500,000 yake kutoka magari used Magomeni.
Ha?
Haina mbambamba, haina nini, haina kona kona.
Haina kona kona.
Ana 500,000 yake kutoka magari used Magomeni.
Aje mwenyewe au mtamfuata?
Katika namna zozote, katika namna zozote, akija semaji Ahmed Ally aje amchukulie amfikishie, itakuwa vizuri.
Au aje semaji?
Au kama mimi nitapata mwaliko wa kwenda pale makao makuu yetu ya Simba Sports Club, na nitakwenda kuwasilisha. Hiyo ipo saa dakika yote.
Au tenda kule Bunju kule.
Au nikienda Bunju uwanjani, popote ambapo wanahisi kwamba ni sehemu sahihi, ila 500,000 ipo.
Au wewe ndio mzee yule ambaye alipeleka basi la mbuzi pale?
Hapana. Hapana, na hizo ni story tu za mtaani, ni stories tu za wanachura, lakini si kweli, haiko hivyo.
Kwa hiyo hamkupeleka basi la mbuzi.
Ni stories za mtaani.
Watu wanasema
Ni stories za mtaani. Huwezi kumpakia mbuzi kwenye basi ambalo linawasha AC.
mlituma wazee waende pale.
Kwa nini tusiweke Suzuki Kelly? Kwa nini tusiweke Suzuki tuweke? Yaani huwezi kumpakiza mbuzi kwenye ndege kwa sababu ya kwenda kufanya namna gani. Haipo, haijawahi kutokea.
Haipo hiyo. Watu tu wanatengeneza.
Kwa hiyo ni maneno yetu tu ya utani ya kuchagiza, kwa sababu kama unavyojua wenzetu wapinzani wanachagiza, wanafanyaje, lakini ukweli halisi ni kwamba hawatuwezi na wanatuogopa pia.
Kwa vile umetoa ahadi na ahadi yako bila shaka unaenda kuitimiliza kwa Shomari Kapombe.
Yaani hata muda huu niko tayari kuitoa.
Shomari Kapombe sasa unamwambiaje? Bila shaka atatizama hii.
Shomari Kapombe hana mfano.
Hana mfano.
Yaani kwa soka la Tanzania is a role model.
Role model.
Yes. Ni beki wa kulia ambaye hana mfano na hajawahi kutokea kiukweli katika Tanzania hii.
Hana mfano. Hajawahi kutokea.
Kwa hiyo vijana wengi ambao wanachipukia wanafanyaje, wajifunze kutoka kwake. He's a good guy.
Nikushukuru sana, na bila shaka wana Simba wamefurahia kwa hiki ambacho unaenda kukifanya.
Yawezekana amefurahi na mimi nimefurahi zaidi zaidi ya hicho ambacho nakifanya.
Shukrani sana.
Nimefurahi na naipa hongera timu yangu kwa ushindi ambao umepatikana leo. Salamu nyingi sana kwa Elie Mpanzu. Nyingi nyingi zaidi pia kwa Camara. Sina zaidi la kuongea, na zaidi zaidi kwa mwenyekiti wetu Mo Dewji, amefanya uwekezaji mkubwa, nampa hongera pia na nampongeza kwa hilo, lakini pia kwa Mama Samia Suluhu kwa ajili ya Suluhu Hassan amenunua goli mbili, lakini leo zaidi hatukuhitaji hata kwenye kununua gari, sisi tulihitaji ushindi zaidi.
Hassan amenunua goli mbili na ushindi zaidi.
Kwa hiyo pongezi zake zinatosha zaidi hata hiyo pesa ambayo ametupatia. Kwa hiyo tumefurahi kwa sababu ameonyesha kwamba anatuunga mkono na yeye yuko pamoja nasi. Na tunaahidi sisi wana Simba tunaahidi tena mitano zaidi kwake yeye, na tutampa kura za kutosha kwake. Kwa hiyo Mungu ampe maisha marefu zaidi.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Simba Sports Club Tanzania.
Shukrani sana.
Karibu sana.